Wamekutana waandishi wa habari wa mkoa wa Mtwara pamoja na wadau wa masuala ya mazingira kujadili kwa pamoja changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya Siku ya Uhuru wa Vyombo vya Habari Duniani. Miongoni mwa wadau walioshiriki mjadala huu ni pamoja na Ofisa Ufuatiliaji na Tathmini wa Kituo cha Msaada wa Kisheria kwa Wanawake na Watoto Mtwara, Judith Chitanda, ambaye anatoa ushuhuda wa tukio la watoto wakike kubakwa wakiwa katika utafutaji wa kuni maporini.
Kuna watoto ambao sasa hivi tumewaokoa ambao walikuwa wanaenda sehemu kutafuta mahitaji, lakini kutokana na ile hali bodaboda akapeleka sehemu ya mbali na akatafuta mtu mwingine kutaka kuwabaka, binti wa miaka 16 na mwingine wa miaka 13. Lakini tumeshughulikia tukio hilo na sasa hivi liko mahakamani.
Mhandisi Msafiri Laurent ni ofisa wa Baraza la Usimamizi wa Mazingira NEMC Kanda ya Kusini, anaeleza baadhi ya athari za kijamii zitokanazo na matumizi ya nishati isiyo safi ya kupikia.
Wanawake wengi wanaokuwa wanaenda kutafuta kuni huko porini wanatumia muda mrefu, kitu kinachoweza kupelekea migogoro katika ndoa na familia kwa ujumla. Ametoa hapa mfano mzuri umetokea hapa, watoto walitaka kubakwa walipokuwa wameenda kutafuta kuni. Kwa hiyo ni matukio ambayo yanaweza akatokea, ni kwa sababu wangekuwa wanatumia labda gesi, asingetoka hiyo jioni watu kwenda kutafuta kuni, wasingetumia muda mrefu kwenda kutafuta kuni kwa ajili ya kupikia.
Sisi kama taasisi pia tumekutana na changamoto hizo. Kwa mfano, kwa sasa tunawasimamia zaidi ya watoto 13 ambao ni yatima na tumekabidhiwa na halmashauri ya Mtwara Mikindani. Watoto hao wote wameachwa na wazazi wao, wengine na baba na mama. Ni wazima, sio kama ni yatima, baba na mama wote wapo, lakini hawalei. Watoto wamepelekea kukosa malezi ya baba na mama kwa sababu wazazi wametoka nje ya majumba yao.
Katibu mtendaji wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Mtwara MTPC Bryson Mshana anaeleza lengo la kuwakutanisha wadau wa mazingira katika mkutano huo.
Tumekuwa na mwanzo mzuri, tumesikia wadau wanasemaje, tumekuwa na mjadala wa kina kabisa na umekuwa mwanzo mzuri sasa kwamba kama mkoa wa Mtwara waandishi wa habari tumejipanga kuona namna ambavyo tunaweza tukakabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, lakini vile vile athari za kimazingira kupitia vyombo vya habari tunavyofanyia kazi tukishirikiana na wadau wetu wa habari katika mkoa wa Mtwara.
Tunahamasisha hususan katika kilimo sahihi ambacho tunaweza tukalima hata katika maeneo yetu kuliko ile sasa hivi tunaona kwamba kuna utoro ambao unatokea mashuleni. Kama waandishi wa habari tunafuatilia hivyo hayo matukio ya watoto kukosa shule kwa sababu tu ya wazazi kuhama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine.
Kauli mbiu ya maadhimisho ya Siku ya Uhuru wa Vyombo vya Habari Duniani mwaka 2024 ambayo huadhimishwa kila ifikapo Mei 3 ni uandishi wa habari na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Hizi ni update za Khomein TV. Mwandaji wa habari hii ni Juma Mohamed na msimulizi ni mimi Ramla Masali. Tafadhali tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, X pamoja na TikTok kwa jina la Khomein TV, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.